إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله: قال ابن عباس ومجاهد وغيرهما: ليزلقونك أي يعينونك بأبصارهم، بمعنى يحسدونك لبغضهم إياك، لولا وقاية من الله لك وحمايته إياك منهم. وفي هذه الآية دليل على أن العين إصابتها وتأثيرها حق بأمر الله عز وجل، كما وردت بذلك الأحاديث المروية من طرق متعددة. ويقول الإمام الحافظ ابن القيم رحمه الله: فأبطل الطائفة ممن قل نصيبهم من السمع والعقل أمر العين، وقالوا إنما ذلك أوهام لا حقيقة لها، وهؤلاء من أجهل الناس بالسمع والعقل، ومن أغلظهم حجابا، وأكثفهم طباعا، وأبعدهم معرفة عن الأرواح والنفوس وصفاتها وأفعالها وتأثيراتها. وعقلاء الأمم على اختلاف مللهم ونحلهم لا تدفع أمر العين ولا تنكره وإن اختلفوا في سببه وجهة تأثير العين. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، مرض خطير من الأمراض النفسية الروحانية، من أمراض غير المحسوسة، ألا وهو مرض العين. مرض العين تصيب الإنسان فتقتله أو تمرضه، عافاني الله وإياكم منها. عباد الله، العين ni katika amradh maaqula maanawiya, si mahsusa. Hakuna mtu anahisi ain, hakuna mtu anaiona ain, lakini athbata as-sam'u wal aql, dalili zimekuja kwenye Qur'ani na Sunna na akili pia yakubali ala wujudi hadha al-marad, kwamba maradhi haya ni maradhi yako. Takhruju min qalbin khabith, inatoka kwa moyo mchafu uliobeba amradh na hasad na dhil na hazazat wa ghairi dhalika min amradh as-sudur wal iyad billah. Haya ni maradhi hatari sana, na tumeonywa sana kwenye sharia mwanadamu kuwa na roho mbaya kama hii ya kumsibu mwenzake kwa jito kali pasina hata kuona haya, ikapelekea ule mwenzake kuwa mgonjwa, ima aanguke kwa maradhi au afilie mbali, wal iyad billah. Wa hadha amrun khatir fi sharia, ni jambo liliokemewa sana. Kwa hivyo yataka tuchunge macho, na pindi tunapotazama neema kunao utaratibu wa kisheria umekuja pindi ukiona neema kwa mwenzako. Ibadallah, al-ain awalan Lazima tufahamiane kwamba al-ain ni maradhi yako, lakini hayamsibu mtu mpaka idhnillah. Hakuna maradhi haya yenyewe, lile aini yenyewe kwamba imekufika ni hiyo, kwamba hakuna idhni ya Allah, la, hii hakuna. La budda kwamba lazima Allah ameruhusu ndio lile jito likakusibu, imma likamuua mtu ama akawa mgonjwa. Kwa hivyo japo kuwa tuitakidi kwamba haya maradhi yako yatokana na watu wenye roho mbaya, lakini vile vile tusisahau kwamba haitokei lolote mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atake na aidhinishe. Lidhalik hata Yaqub alayhi salam alipowanasihi watoto wake wasiingie kwenye mlango mmoja, akawaambia la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Asema Ibn Abbas na Mujahid, khawfan min al-ain, alikuwa anawaogopea macho wale watoto wake 11 wote tasalsul, alafu alikuwa na bahaa na uzuri wa mwili na uzuri wa sura wa ghairi dhalik, akahofia baba kwa wane macho, akawaambia basi ingieni kwa milango tofauti tofauti. Lakini baada ya kuambia hii onyo, kuwatahadharisha wachukue visababu vya kinga, lakini hakusahau kuwaambia mbele, wama ughni ankum min Allah min shay la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa, lakini mujue wama ughni ankum min Allah min shay, siwezi kuwasaidia lolote. Akawafunga na Allah. Kwa hivyo sababu fanyeni, kimbieni mlango mmoja, ingieni milango tofauti, lakini baada ya kufanya sababu tegemee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wala usitegemee ile sababu uliyofanya. Kwa hivyo na wewe vile vile hata kama utaleta adhkar za kujikinga na ain, usitegemee hizo adhkar kama sababu, mtegemee Mola wako baada ya kufanya hizo sababu za adhkar. Lidhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele atuelezea, falamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ma kana yughni anhum min Allah min shay illa, ilikuwa ni haja Yaqub alayhi salam alikuwa atamani waingie milango tofauti. Allah akasema basi tukahukumu tukapitisha hilo ili Yaqub aridhie tu, wala sio kwamba kuingia kwa milango tofauti itawakinga wao na ain. Anayemkinga nani? Allah. Ndio akasema ma kana yughni anhum min Allah min shay illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha wa innahu ladhu ilmin min an-nas ladhu ilmin lima 'allamnah walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Lidhalik Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea khatima ya ain mpaka aidhinishe, hata kama ule mtu ni sababu. Kwa hivyo isikupelekee hofu ya mubalagha mpaka ukavuka mipaka. Lidhalik ulama asema watu kwenye masala ya ain wamegawanyika mara tatu. Wamegawanyika mara tatu. Kuna watu qismun walikanusha kabisa, hii ni khurafa, hii hakuna, usituletee bana, hakuna mambo ya ain, hakuna lolote. Hawa ni hawa Ibn al-Qayyim alwajibu. Hawa akasema Ibn al-Qayyim min ajhali an-nas bis-sam'i wal-aql, hawa ni wainga wajinga kabisa. Utapingaje kitu waqi kiko? Kwa hivyo aini iko, haipingiki, haina haja kuipinga, iko thabit. Hii ni kikundi cha kwanza walikwenda kukataa, kwa sababu wao wanaamini vitu mahsus wanaoviona wanaokisikia. Aini huioni huisikii, ndio maana wakakataa aini. Alafu kundi la pili wakafanya ghuluu kwenye kuithibitisha ile aini, mpaka kila afanyalo ni aini, amepata aini. Amefanya mafua kidogo, inaonekana amepata aini. Amepata homa kidogo, yaonekana nilipita mahali fulani, fulani ameniona, huenda jito lake. Ameugua kidogo, la, hadha ghulu wa mubalagha fi. Lidhalika an-nabi sallam alituelezea kwamba ain iko na sababu ya kujikinga ni hii na matibabu yake ni hii, alafu akaendelea, endeleeni na maisha kama kawaida. Lidhalik haifai kufanya ghulu na mubalagha mpaka kila kitu mtu ajifiche, afite, akitoka hataki kuonekanwa, akirudi hataki kuonekanwa, akibeba kitu hataki kuonekanwa, aogopa ain. Audhu, hutaishi maisha gani sasa wewe? Hii ni ghulu kwenye kuthibitisha ain. Wama yanbaghi anta takun mu'min billah, qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana. Kila ambacho kitakusibu Allah subhanahu wa ta'ala kad kataba alayk au lak. Fallah Allah, jifunge na Mola wako, wewe tu ni kufanya sababu. Ama kundi la tatu, na hawa ndio ahlus sunna wal jamaa, ni wale waliothibitisha kwamba ain iko lakini haitokei mpaka Allah subhanahu wa ta'ala aidhinishe na akubali. Na hii ndio manhaji yetu ya ahlus sunna wal jamaa. Thaniyan, jambo la pili yafaa tujue ni kwamba Aini na hasad ina talazum. Aini na hasad. Lidhalika ulama wamezungumza mal farq baina al-ain wal hasad, ni kwamba al-hasad ni aam kuliko ain. Hasad ni pana kuliko ain. Kwa hivyo ain ni moja katika aina za hasad, huitwa ain. Ain ni nau'un min anwa'i al-hasad, lakini sio kila ain, kila hasad ni ain. Lidhalika ulama sema kullu ainin hasid walaysa kullu hasidin ain. Husda yaweza kutokea husda bila ain, lakini hakuna yoyote atafanya ain ambaye si hasidi. Lazima kwanza huwa ni hasidi. Lidhalika Ibn al-Qayyim rahimahullah sema katika Qur'ani imekuja kuomba kinga na hasad, haikuja kuomba kinga na ain. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala qala wa min sharri hasid idha hasad. Kwa nini? Lianna al-aina naw'un min anwa'i al-hasad, yaingia hapo ndani. Kwa sababu hasad ni pana, ziko aina nyingi. Moja katika aina ya hasad ni ain. Ndio maana Qur'ani ikaja wa min sharri hasid, hakusema wa min sharri ain, kwa sababu hasad fulani ingetoka kwenye hii isti'adha, na muhimu ikusanye. Wa hadha min balaghati alquran, kutumia kilma kipana ambao ndani yake kutangia aina za hasad zote. Min aladilla, dalili ya kuthibitisha kwamba haya maradhi yako na ni hatari, ziko dalili kadhaa. Minha min aladilla ambazo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam atuelezea kuhusu haya maradhi, hadithi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ista'idhu billahi min al-ain, ista'idhu billahi min al-ain, ombeni kinga kwa Allah awakinge na ain, muombeni Allah awakinge na ain, fa innal aina haqq, rawahu Ibn Majah. Ain ni haq, yani yusibu fayuathir, ndo maana haq, itakusibu lile jito na litakuletea athari, ima utakuwa wazimu au mgonjwa tabana mufle mbali, wal iyadha billah. Wala kama ni kitu khayali, Mtume hawezi kutuambia ombeni kinga na kitu ambacho ni khayali hakika. Fadalla ala anna al-ain thabit wa marad mawjud. Thaniyan, katika hadithi, katika hadithi iliyokuja hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ain haqqun, al-ain haqqun, ain ni haqq, walau kana shay'un sabiqan al-qadar, walau kana shay'un sabiqan al-qadar, law kuna kitu kitashinda qadar kivuke, la sabaqathu al-ain, basi jito lingeshinda qadar. Yani subhana, hii inaonyesha nini? Sura, ile haraka ya kutokea lile jambo, akipiga jito yawa kabisa, wal billah. Sasa mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ile haraka ya kutokea ile ain, lau kama itaweza kushinda qadar pia ingeshinda qadar, lakini haiwezi kushinda qadar, lianna alqadar qudratullah, na qudratullah haishindwi na chochote. Qudratullah haishindwi na chochote. Lidhalika al-Imam Ahmad yakul al-qadar qudratullah, ndio nguvu za Allah, kwa sababu lile lake ndio lao subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo lau kama kuna kitu duniani chaweza kushinda qadar, basi ni ain. Mwisho akasema wa idha stughsiltum faghtasilu, ikiwa we ni mtuhumiwa, umetuhumiwa wewe ndio ulimpiga jito mwenzako, basi ukiomba uoge yale maji yatakikana, basi fanya hivyo, usikatae. Ah, nyinyi mwanituhumu bwana, mimi sikufanya. La, ukituhumiwa wewe muogee mwenzako, mpe yale maji aende akafanywe matibabu nayo. Hii itakuja kueleza pia katika aina za kutibu ain zinatibiwa vipi. Rawahu al-Muslim, hii hadithi imepokea Imam Muslim. Vile vile katika ahadith zilizokuja kuhusu ain, hadithi Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal ayna latuli'u birrajul biidhnillah, innal ayna latuli'u birrajul biidhnillah, jicho humwathiri mtu kwa idhini ya Allah, yani tuathir, tuli'u tuathir, aini ya muathiri mtu biidhnillah, hatta yas'ada haliqan, mpaka mtu atapanda sehemu iliyo juu, fayataradda minhu, akajiangusha akajiua, wal iyadhu billah. Aweza kumpiga mwenzake jito tu, huyu bwana akafanya kama wazima, akaenda kapanda jabali ni sakafu ya nyumba, akajirusha akajiulia mbali, sababu ni ain tu, wal iyadhu billah. Wewe umemuona ukampiga ain. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Ain huweza kukupatia athari mpaka ukapanda sehemu ya juu ukajitupa ukajiua, wal iyadhu billah, sababu ni jicho baya ambalo kwamba limemsibu mwanadamu kama huyo. Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la wa sahahahu al-Albani. Vile vile min al-ahadith, katika ahadith zilizokuja hizi zote ni baadhi minha wa ila mawjuda ghairaha, ziko nyingine. Min al-ahadith hadithi Jabir ibn Abdullah ibn Haram radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra, al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra, jito baya huenda likamfikisha mtu kaburini, yani likamuua, ukamuua mwenzako. Kama yastahi hadha yadrib darba subhanallah mithl as-sayf fayaqtulu ar-rajul hatta yudkhilahu al-qabr, mpaka ikamuingiza kwenye kaburi. Thumma qala, mwisho hadithi akasema Mtume sallam, watudkhilu al-jamal al-qidra, na humtia ngamia sufuriani akapikwa akaliwa. Piga jito ngamia, ngamia akaanguka chini, mgonjwa mgonjwa, jamaa sema mchinjeni haraka asije akafa au tupate nyama. Akachinjwa ngamia kupitia ugonjwa uliomshika kwa jito lako. Kwa hivyo aini sifa yake ni hii, humuua mtu akamtia kwenye kabri, na ngamia akiwa ni mzima huenda akapikwa akaliwa kwa sababu ya jito aliyopigwa akawa mgonjwa mpaka akafa. Rawahu Abu Nuaim wa ghayruhu wa hasanahu al-Albani. Hadithi ya mwisho ambayo kwamba nitakomea nayo katika adilla zilizokuja vile vile ni hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i Allah wa qadarihi bil'ain. Aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i Allah wa qadarihi, watu wengi katika umma wangu watakaokufa baada ya qadha Allah na qadari yake kuhukumu bil'ain, sababu si nyingine isipokuwa ni jicho. Kwa hivyo huenda likawapeleka wengi sana. Sababu nini? Ni jicho. Yani baada qadha illa iliyobakia nini? Ni al-ain. Yani ain ndio sababu msingi ya kuwa vifo vya umma wake kwa wingi sana. Mtume alayhi salatu wasalam haya ndio yanayoeleza. Rawahu al-Bazzar wa at-Tayalisi wa sahahahu al-Albani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd. Ayuha almuslimun, la shakka haya ni maradhi ya kukhofisha, ni maradhi hushinda rasasi wala mbirisa wala chochote. Subhanallah, yana quwwatu ta'thiri ya ajabu, وكلها بإذن الله وقضائه سبحانه وتعالى. لكن المؤمن يصبر ويصبر ويحتسب, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala amkinge kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam akichukua kinga kwa Mola wake na maradhi kama haya. Al-ilaj, twende kwenye kutibu ugonjwa kama huu. Ni ugonjwa wa hatari. Ma huwa ilajo, matibabu yake ni vipi? Awalan, kabla ya kutaja matibabu ni kwamba ni lazima mwanadamu kwanza mwenyewe achukue visababu vya kujikinga na ain. Hii ndio matibabu ya kwanza uanze nayo. Sabaha na masaa, asubuhi na jioni, utafuta kinga kwa Mola wako. Kuna adhkar zimekuja kukukinga na mambo kama haya. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, 3 marat asubuhi, 3 marat jioni kama ilivyokuja. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara. Hii pia ni dhikr katika adhkar zimekuja kumkinga mtu na ain na shari zote. Kusoma muawidhatain, qul a'udhu mbili asubuhi mara tatu, jioni mara tatu. Hadhi min al-adhkar al-warida ambao zitakukinga wewe na shari ain na shari ya kila shar. Twende kwenye ilaji, matibabu. Ilaji ziko aina mbili tu ya kutibu ain. Iko aina mbili ya kutibu ain. Aina ya kwanza ni njia ambayo kwamba wengi wanaifahamu, nao ni ar-ruqya ash-shar'iyya. Ar-ruqya ash-shar'iyya, ain tukimshuku tukadhania, dhana yetu ikaghilibu kwamba huyu bwana yaonesha dalili nyingi kwamba ana ain, basi sharia inaturuhusu au inatupa amri Na inatuongoza kumsomea ruqya, kusomewa ruqya ule mgonjwa huenda atapoa. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rakhasa fi ar-ruqyati min al-ayn. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliruhusu kusomewa ruqya mwenye ugonjwa wa aini, wal huma, na mwenye ugonjwa wa huma, yani aliyeumwa na mdudu wa sumu akamletea homa, aliyeumwa na nyoka na akrab, pia ameruhusu Mtume kusomewa ruqya. Wan-namla, na mwenye ugonjwa wa an-namla. Na an-namla ni quruhun fil jam, ni majeraha, vidonda au pele hutoka kwenye bavu za binadamu, bavuni kwenye ubavu kuna vidonda vidogo vidogo zilikuwa zikitokeza watu zamani, zikiitwa namla, ni quruh, vijeraha. Rawahu Muslimun fi sahihihi. Kwa hivyo hii ni njia aloturuhusu Mtume mwenyewe, tukishikwa na ain na maradhi kama hayo mengine, yajuzu mle mgonjwa kufanyiwa ruqya, kusomewa mpaka atopokwe. Na hii ni njia ya kisharia. Mimi nazungumza kama Mtume anavyozungumza, asomewe ruqya. Sijasema aende kwa wachawi akaguliwe kwa wachawi, achakishikwa mkono, wewe una aini, wewe una hasad, wewe. Hawa wachawi. Utaionaje ain? Utaionaje hasad? Na ni maradhi ruhani nafsi, maaqul, si mahsus. Allahumma illa kutokee qara'in, ishara fulani, dalili fulani, asikiwe mtu fulani akihitaja neema alikuwa nayo ule, akastadili na zile karina. Lakini hata kumshika mtu mkono, wewe bana, anavyoonekana wewe una ain, una hasad, huyu ni mchawi, huyu siraqi. Kisha akwambia tukua haya maji, nenda unapolala zungusha nyumba au chumba chako, au ngoja nione kwenu unapolala, au ni mtu ajenga, ngoja ngoja hapa kuna wenyewe bwana, ngoja tutoe damu alafu ujenge. Hawa ni machawi. Hata kama ameweka ofisi ya ruqya, ameweka taka kuweka, huyu ni mchawi. Manake raqi hafanyi haya, hafanyi haya. Wallah, alotulekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam yatutosha. Hatuna haja khurafat wala khuzabalat. Usinanganye mambo wewe, waambie wewe bwana, wewe mara nyingi ninavyokuona wewe huwezi kukaa na mwanamke, au mwanamke angalia, ambia wewe mara nyingi huwezi kukaa na mume, ulijuaje? Kisha huyu ni raqi, ma yastahi hata min Allah wala yastahi min an-nas, haoni haya watu, hamuoni haya Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumza maneno kama haya. Thumma yaqul huwa raqi. Fallah Allah, hawa ni watu ambao kwamba wanafuata al-khuzabulat, ni watu ambao kwamba ataka watu mutahadhari na wao, madajjal wal iyad billah. Fallah Allah, njia ya kisheria ya kutibu ain, somewa Qur'ani wakafa, hakuna kutafuta kidha wala kidha. Mumemjua kuna mtu wa mtuhumu amempiga aini yule, pengine mmemsikia ameitaja neema yake kadha, mwambieni yule mtu muosheni viungo, tulete yale maji ambayo kwamba kama Mtume alivyoelekeza kwenye njia ya pili. Kwa hivyo hiyo ni tarika ya kwanza, kwenda mtafute ambaye anakusomea ruqya shar'iyya. Ama mazingaombo mwingine wachana naye. Thanian, njia ya pili ambayo ni njia ya mwisho, sheria ilitaja njia mbili. Njia ya pili ni kujifanyia matibabu kupitia athari ya yule aliyokupiga jicho. Njia ya kwanza ni hali ambayo kwamba humjui aliyokupiga macho nani, humjui. Sasa hapa utatafuta ruqya sharia, usomewe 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 mpaka utopoke. Ikiwa hali ya pili ni kwamba mimi namjua ni fulani, huenda ni yeye kwa sababu nilimsikia saa zote akimtaja fulani na neema yake fulani, tushamtuhumu mtu. Hii ndo njia ya pili ya kufanya matibabu. Twaenda kwa ule mtu tumwambie tuogee, twataka hayo maji, tukamtie yule mwenye ile ain apoe, kwa sababu tukutuhumu ni wewe. Ndio Mtume sallallahu alayhi akasema wa idha stughsiltum faghtasilu, mkiombwa muoge kwa ajili hiyo, ogeni kwa ajili ya mwenzenu apoe, msikatae kumuogea mwenzako. Yale maji yakimwagiwa, Mtume alayhi salatu wasallam asema ni matibabu. Kwa hivyo hii ni aina ya pili kumtibu mwenye ain, ni kumtibu kupitia athari ya mwili ya yule alompa lile jito ambaye tunamtuhumu. Taban yote ni tuma, kwa sababu hatujui ghaib. Imekuja hadithi kuonesha njia hii, hadithi ya Sahl ibn Hanif radhiyallahu anhu arda. Asema Sahl alitoka, nitaifupisha alashan wakati, ametoka na Mtume sallam mpaka kifurukia sehemu inaitwa Al-Juhfa. Sahl akaoga, yuenda Maka, fika Al-Juhfa katulia pale, faghtasala Sahl. Na zamani mtu akitaka kuoga safarini hususan anafunga izarto, anafunga kikoi chini, alafu anajimwagia maji juu ya kikoi kwa sababu hakuna vyoo. Sahl akatoa nguo kuoga, Amir ibn Rabi'a akamtazama kwa jicho.
Na huyu bwana hadithi yasema alikuwa ni mtu ana ngozi nyeupe mzuri kabisa, ngozi nyeupe laini kabisa. Sasa sahaba mwenzake aitwa Amir ibn Rabi'a radhiyallahu anhu akamuona yuaoga, akaiona ngozi yake. Alipoiona akasema maneno haya, akasema ma raaitu kal yawmi wala jilda mukhabba'a, sijawahi kuona kama leo, sijawahi kuona ngozi ambayo yafanana na msichana kama ya leo, yani kwa weupe na kwa laini. Amependezwa na mwili wa ule bwana mwenzake radhiallahu anhuma wote. Alipoona mwili mzuri akasema sijawahi kuona ngozi inayong'ara na laini kama mukhabba. Mukhabba ni mwanamke anayefichwa nyumbani hatoki. Walikuwa hawana mambo haya zamani, haya yetu. Wanawake walikuwa hawatoki, wako ndani. Ndio maana wakaitwa mukhabba, wamefichwa nyuma ya pazia. Sasa akaifananisha ngozi yake kwa urembo na uzuri kama ya mwanamke ambaye hatoki, apigwi na jua. Huwa taban huwa mweupe sana uparara. Hii ndio hikma. Sasa akapendezwa na ngozi ya mwili. Aliposema vile pale pale fil hin, asema hadithi falubita Sahl, falubita yani suria tamaman, akapoteza fahamu fil hin ala tawi mubashara, akapoteza fahamu. Alipopoteza fahamu, watu mbio walikuwa pale wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, hal laka fi sahlin ma yarfa'u ra'sahu wala yufiq. Twende ukamwangalia Sahal, hainui kichwa wala hapati fahamu, amepoteza na fahamu tamaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia hivyo alijua tu tuko safarini na watu walivyo, na Sahal amjua rangi yake, akashuku huenda mtu amemwona, akauliza suala. Sasa hapa ndio kutafuta karina ya kuweza kumjua ule mgonjwa ana aina ukitumia njia kama hizi njia za kisheria maarufu, kwa sababu kuna karina, amesikiwa mtu akisifu ngozi yake. Hii ni dalili tosha kuonesha huenda jito limemsibu, sio masala mengine mazingaombwe. Tayeb, qala Mtume akasema, hal tattahimuna ahadan, mwamtuhumu yoyote alomuona Sahal? Qalu, akamwambia naam. Akasema nadhara ilayhi Amir ibn Rabi'a radhiyallahu anhu, huyu mwenzake huyu bwana alimtazama akamwangalia, akayasema yale maneno, akaambiwa Mtume maneno aliyosema. Fadaa, Mtume akamuita Amir, fataghayyadha alayhi, yani akamkasirikia sana, kwa mwekundu sana, kwa nini umefanya hivyo? Thumma qala, kisha akamwambia, ala ma yaqtulu ahadukum akha, kwa nini mmoja wenu afanye sababu ya kumuua mwenzake? Kwa nini mfanya hivyo? Mbona umtazama mwenzako hivyo wataka kumuua? Kisha baada dhalik akamfundisha, yani akamkemea. Baada ya kumkemea akamfundisha mara ya pili, ukiona jambo limekutoa roho, limekushika macho, soma hii dhikr. Akamwambia, fahalla idha ra'aita ma yu'jibuk barakta alayhi, kwani huwezi wewe ukiona neema imekuvuta macho, barika alayhi, sema mashaallah tabarakallah, au sema mashaallah la quwwata illa billah. Hizo ndo sunna kusema mtu akivutwa na neema kwa mwenzake ikamvuta akaiona, baada ya kuiona ile neema mbio azungumze hii kalima. Hii ni katika husaidia kumkinga na macho yake yasimfike. Hata ukasema mimi sina nia mbaya, hakuna mwenye nia mbaya fil asl, kila mmoja ana nia nzuri, na nitakubali na nia mbaya, sote tuna nia nzuri, lakini hii ni sheria ya kuambia ukiona neema an akhik, ya akhi barik, kul ma sha Allah tabarakallah, au kul ma sha Allah la quwwata illa billah. Hii ndo sunna ilivyokuja. Akamfundisha mara nyingine aseme hivyo. Sasa akafundisha namna ya kumtibu Sahal. Akasema hivi, akamwambia Amir, ightasil la, nenda kamuogee, alafu yale maji ya kinge uyalete tumrushie huyu bwana, ndipo atapoa. Akama nenda sasa kamuogee kwa ajili yake. Akaenda. Sasa kuoga si kuoga mwili mzima, pia kuna namna yake. Kuoga maji ya kumpelekea ambaye ana ain si kama kuoga kawaida. Ha, sikiliza. Faghasala wajhahu, hivi ndio kuoga mtu maain. Unaosha uso wako wewe ambaye umetuhumia ule mpain, unaosha uso wa yadaihi, ataosha na mikono yake mpaka mirfaqai, hapa kwenye mikono unaosha, alafu wa mirfaqaihi, alafu unaosha mirfaq. Mirfaq ni sehemu ya mwisho ya udhu kwenye mkono, humfupa wa mirfaq ambao ni kiwi hapa, hapa ndio mwisho. Sasa hii mirfaq, utaosha mikono yako baada ya kuosha uso mikono wa mirfaqaihi, alafu uoshe hichi kiwi ambao ni mfupa wa mkono mwisho pa kutaudhia, alafu uoshe warukbatai, uoshe magoti. Tulahidhun, si mwili mzima, unaosha magoti wa atrafa rijlai, na vidole vya miguu unaosha.
Alafu yale maji yani unayakinga, huyamwagi. Kila ukiosha unayakinga kwenye chombo chini. Kwa hivyo sio kuoga mwili mzima. Baada ya kuosha vidole vya miguu fi qidhin, asema wa izarahu, alafu uoshe wa dakhila izarihi, na ndani ya kikoi chake. Yani hapa mahali unafunga kikoi kwenye kitovu, chini ya kitovu unapitisha maji unamuoshea pia hapa kwa ndani, si kwa nje. Kikoi tia mkono kwa ndani huko, upanguse sehemu za kitovu huku chini, alafu yale maji pia yakianguka unaingiza kwenye kile chombo fi qidhin, kwenye gilasi. Kisha Mtume akamwambia niletee hiyo gilasi sasa. Baada ya kufanya hivyo unaosha izar kwa ndani. Hivi viungo vyote ulivyoviosha baada ya yale maji yakiletwa, hiyo ni aina ya kuosha. Alafu kuna namna ya kumiminiwa yule mgonjwa pia, hamiminiwi tu, anamiminiwa kwa namna fulani. Akaamrisha vile vile Sahal afanye nini? Yusabbu rajulun ala ra'sihi wa dhahrihi min qafa. Anamiminiwa ile maji baada ya kuchukuliwa kwenye kishogo huko, kuanzia kishogoni mpaka maungoni. Kwa hivyo hamimini sehemu ya mbele ya uso, anamiminwa sehemu ya kishogo na mgongo kushukia chini, kwa nyuma yake, sio kwa mbele yake. Ukija na ile maji unamuosha kwa nyuma yake. Asema fafuila bihi dhalik faraha Sa'd. Baada ya kumiminiwa ile maji, thumma yukfi'u alqadah, kile kikombe au ile glass ulokuja nao ile maji atakirusha kwa nyuma, kwa nyuma min wara, anaifinika kwa nyuma. Unaenda kwa nyuma yule mgonjwa, unaitupa kwa tukfi, unaifinika ile kikombe. Hiyo ndo namna ya kumtibu mwenye ain. Haoshwi mbele, yale maji unamnimia kwenye kishogo, thumma yukfi'u alqadah, kisha uifinike ile glasi na ardhi, tupe kwa nyuma tena, urishe kwa nyuma ifinikike, alafu muache. Alipofanyia hivyo Sahal, asema hadithi faraha Saad ma'a nas, Sahal ma'a nas, laysa bihi ba's, mzima kasimama kainuka, wala hana maradhi yoyote, qawi na shit, kuonesha kwamba ile dhana aliyodhania mtume kwamba ni ain ilikuwa ni kweli. Sababu gani mtume ilimfanya ajue huyu ni ain? Alimtazama tu akamjua? Wala alitumia mazingaombwe kama sisi? Aliuliza man tattahimun. Hii ndo karina. Kuna mtu amezungumza kitu kuhusu mtu huyu bwana uzuri wake, akaambiwa na. Kwa hivyo hiyo ndo dalili sasa. Ni dalili ambayo kwamba maaqul mahsus, yasikiwa mtu akisifu neema ya huyu bwana, basi mara nyingi huenda jicho limemsibu yule bwana, na ndo maana Mtume alayhi salatu salam akaamrisha apelekewe maji amuoge. Hizi ndizo adabu. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtuhumiwa, usikasirike, usione vibaya. Hivi ndivyo alivyoamrisha Mtume. Muhurumie yule ndugu yako anayeumia, mtawadhia hivi, osha uso wako, osha mikono yako, osha kiwi, osha magoti, osha miguu, alafu na dakhil al-izar, ndani ya kitovu kwa chini huku. Thumma baada dhalik, yale maji yataletwa amiminiwe kwenye kishogo mpaka mgongoni. Yule ambaye ana ain basi atasimama biidhnillah, atasimama na ikiwa sahih. Na hii hadithi ni dalili ya wazi kuonesha yajuz kufanya matibabu aina hii. Rawahu Ahmad wal Hakim wa huwa hadithun sahih. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن أيماننا وعن شمائلنا. اللهم استرنا فوق الأرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم العرض. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا للحمد لله رب العالمين.